Zenkutsu dachi Chudan uke.
Wanamichezo wa karate wapatao 18 wamefanikiwa kufanya mitihani ya awali itokanayo na mafunzo ya mchezo huo wa karate uliofanyika katika ukumbi wa shule ya msingi Muungano manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro na kufaulu kwa kiwango cha kuridhisha. Sasa akizungumza na Moshi FM, mkuu wa mafunzo hayo ambaye ni msimamizi mwandamizi wa mchezo huo nchini Tanzania, Sensei Hamza Mzonge, amesema wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa mtihani huo na sasa wanajiandaa na mtihani mwingine mwezi Disemba.
Tumefanya mitihani ya ndani na tunashukuru tumefanya vizuri. Kwa baadhi waliokuwepo watu kama 18 wamefanya vizuri wote. Kwa hiyo tunajiandaa sasa hivi na mitihani mikubwa. Hii ilikuwa ni mitihani midogo, lakini sasa hivi tunajiandaa na mitihani mikubwa ambayo tutafanya mwezi wa 12. Tumefanya mikanda kuanzia yellow belt mpaka brown belt. Yellow belt tulikuwa na vijana wa 4 na orange belt tulikuwa na vijana watatu na green belt tulikuwa na vijana 6 na purple belt tulikuwa na vijana wawili na brown belt tulikuwa na vijana wawili. Kwa hiyo performance wote wamefanya vizuri na wamefaulu. Kuna ambao wamefaulu kawaida, kuna ambao wamefaulu kati na kati, wengine wamefanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, jambo letu tumelimaliza na vijana wamefanya vizuri, na sasa hivi tunajiandaa kwa ajili ya mitihani ya kuanzia black belt. Sio tegemeo langu kufanya na hao watu 18. Kama miaka ya nyuma ambayo ilipita ilikuwa naweza nikafanya grading na watu 30, 40 hivyo, lakini 18 kidogo watu wameshuka sana. Lakini basi kwa sababu tunaendelea kufanya hamasa, basi nina imani kwamba watu lazima wataongezeka.
Aidha, Sensei Mzonge ametoa rai kwa vijana hasa wa kike kujihusisha na mchezo huo kwani una manufaa makubwa katika ulinzi binafsi na pia michezo kwa sasa ni ajira.
Naomba sana wazazi, vijana pamoja na wadada basi wakaribie sana kwenye mazoezi ya karate, kwa sababu karate kwanza ni afya, alafu pili ni self defense, alafu pili vile vile ni ajira, kwa sababu sasa hivi michezo ni ajira. Lakini pia hasa nina upungufu mkubwa sana kwa upande wa wadada. Mwanzo nilikuwa na wadada wasiopungua 9, lakini sasa hivi na wadada wawili, na leo aliofanya mtihani ni dada mmoja tu, na pia amefanya vizuri, namshukuru Mungu. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana na focus kwa upande wa wadada, huu mchezo wa karate wao pia unawahusu asilimia kubwa sana, kwa sababu tukiangalia kwa jamii tunayoishi asilimia kubwa ni wadada ndio waliokuwa kwenye wimbi la unyanyaswaji. Wao huwa mara nyingi ndio wananyanyaswa, iwe ameolewa ama hajaolewa. Kwa hiyo endapo atakuwa na self defense, tayari atakuwa ana kitu ambacho anakinga, anaweza akafanya vitu vyake akiwa na confidence.
Wakizungumza kwa niaba ya watahiniwa wenzao, Sensei Hamza Hussein na Happiness Tarimo wameshukuru kwa kufanikisha mtihani huo, huku wakitoa rai kwa vijana wenzao kujitokeza kwa wingi kujifunza mchezo huo kwani michezo inajenga afya na inawafanya waondokane na tabia zisizofaa.
Kwa majina naitwa Senpai Hassan Twahir Hussein. Leo hii tumefanya mtihani wa grading wa karate hapa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa ufupi naweza nikasema kwamba ni mtihani, tumefanya mtihani vizuri, walimu wetu wametujaji vizuri, lakini mwamko kwa vijana bado ni mdogo. Kwa hivyo mimi kama kijana na pia ni kiongozi wa vijana, nitoe wito kwa vijana wenzangu tushiriki kwenye michezo, kwani michezo inajenga afya, inatufanya tuondoke kwenye mambo, kwenye makundi ya mtaani ambayo yatasababisha tufanye vitu ambavyo sio sahihi. Hasa hasa mchezo wa karate unakuengage kuanzia akili mpaka mwili kwa ujumla. Kwa hivyo mimi nitoe wito kwa vijana wenzangu wahakikishe kwamba wanakuja katika kushiriki katika mchezo huu. Leo tumefanya mtihani vizuri na uhakika kwa masaili yaliyofanyika leo tutapata vijana wengi zaidi kujifunza mchezo wa karate. Mchezo wa karate unahitaji ukakamavu kidogo. Kwa hivyo kama hauna ukakamavu wa kutosha unaweza ukaja ukakata tamaa. Na pia wengine mtaani wanawaza kwamba mchezo wa karate ukija basi haraka haraka utaweza kupigana, utaweza kuwa na wewe ni master, lakini unahitaji patience, unahitaji uvumilivu. Kwa hivyo ukija vijana wengi wanakuja kujifunza mchezo wa karate, wanakuja kwa malengo ya Mbele haraka haraka, lakini wakiona, kwa sababu kwa mfano kama kutoka kwenye grade moja kwenda grade nyingine ni mpaka mwaka mmoja na nusu mpaka miaka 2. Zipo grade takriban 8. Kwa hivyo una miaka takriban 10, 15 mpaka kufika labda kwenye black belt na kupata dani nyingine. Kwa hiyo kikubwa ni uvumilivu unatushinda sisi vijana. Kingine pia huu mchezo unahitaji ukakamavu, na sisi vijana wa sasa hivi kusema kweli tuko legelege kidogo, tunahitaji kuwa wakakamavu ili kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa karate.
Kwa majina naitwa Happiness Pancras Tarimo, ni karateka. Mi ni mwanamke ambaye napenda mazoezi kwa sababu pia kilichonifanya nipende mazoezi ni kuonewa. Mimi sipendi kuonewa. Kwa hiyo napenda kuhamasisha wanawake wenzangu, mabinti, wamama, maana mchezo hauchagui umri. Waje wafanye mazoezi ili kuepuka vile vitendo ambavyo unakuta mtu anafanyiwa mtaani, vingine unakuwa na uwezo wa kujidefend mwenyewe. Mwanzoni walinishangaa wakasema utaweza, itakuwaje, wewe ni mwanamke plus bado ni binti, umeona. Ila mwanzo ulikuwa mgumu kiukweli, maana ni vitu nilikuwa sijazoea. Ila baadaye niliupenda mchezo, nilipoupenda nikaanza kufanya vizuri. Japo kuna uvumilivu wa yani maumivu ya mazoezi yanauma. Kwa hiyo ili ufike mbali unaweza kuwa mvumilivu. Kwa dada mimi napenda kuambia wasiogope, labda wengi wanakuwa na uoga kwamba itakuwaje. Mimi nimejaribu na nimeweza. Sijasema nimemaliza, ila naamini nitaendelea mpaka mwisho. Kwa sababu mchezo ukishaupenda utauzoea, na ukishauzoea unakuwa na ujasiri. Na kingine upande wa wanawake nilikuwa natamani wangejiunga kwa wingi, kwa sababu mambo mengi mwanamke anaonekana kama ni kiumbe dhaifu. Kwa hiyo unaweza fika sehemu unakuta hata unaonewa na mwanamke mwenzio. Na mazoezi ya huku tunajifunza pia nidhamu inakuwa juu. Kwa waliopo kwenye ndoa pia nadhani nidhamu ambayo unaipata huku inawasaidia pia kwenye kudumisha ndoa.
Mmoja kati ya watu waliojitokeza kushuhudia mitihani hiyo ya kuhitimu mafunzo hayo ya awali juu ya mchezo huo wa karate ni mwenyekiti wa umoja wa vijana CCM wilaya ya Moshi mjini, na hapa anaeleza uzoefu alioupata huku akitaka jamii hasa vijana kuendelea kujitokeza katika shughuli za michezo.
Kwa majina naitwa Sadat Sudi Ndibalema, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa CCM wilaya Moshi mjini, lakini pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Kijana Kwanza inayodili na kusaidia vijana wenye mazingira magumu. Mchezo wa karate tumekuja kuangalia mitihani iliyokuwa inafanyika kwa madaraja tofauti tofauti. Kiukweli nimewiwa na nimefurahi, nimependa. Kwa ulimwengu wa sasa hivi kuona vijana wanajitoa kwa ajili ya kuja kufanya mazoezi na kuacha ratiba zao nyingine ni kitu chenye kuvutia mno, maana tunajua kwamba ni dunia ya utandawazi. Vijana wangekuwa bize kwenye shughuli zao nyingine, wako bize na smartphone, mtandaoni wanaperuzi, wanafanya shughuli zao nyingine, lakini wametenga muda kwa kujua kwamba mazoezi ni afya, mazoezi ni ajira, lakini mazoezi yanakujenga kimwili. Ndio hivyo, kikweli ni jambo zuri kabisa. Sasa michezo ni fursa, kama nilivyosema, michezo ni ajira, lakini pia unaweka mwili sawa. Na kiukweli, kiuhalisia, mchezo wa karate ni mchezo ambao tuseme ni watu hawaupi kipaumbele, lakini tuna jukumu kubwa la kutangaza na kuusemea vizuri. Inawezekana watu hawaupi kipaumbele sababu wanaona ni mchezo wa kupigana, inawezekana wanauchukulia katika nyanja tofauti. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kutangaza, kuusemea vizuri, lakini pia mimi kama mwenyekiti wa vijana nitalibeba hilo jukumu kuhamasisha vijana na kuonyesha umuhimu wa karate ni nini. Tutaweza kuwashirikisha vijana kwa wingi na wataweza kushiriki, lakini pia tutoe wito kwa wazazi. Wazazi waruhusu vijana wao wakiwa wadogo, mazoezi wajue wakiwa wadogo, naamini yatawasaidia na yataepusha masuala mbalimbali ambayo sio ya muhimu katika maisha yao. Mtoto akikua katika ile njia ya kufanya mazoezi, kuna vitu vingi vya hanasa na nini ambavyo sio vya msingi ataviweka pembeni na atajikita kufanya vitu vya msingi zaidi.
Mimi ni Richard Kiza.